E bana, mambo vipi? Hii ni East Africa TV ambayo unaitazama leo. Kwa heshima kabisa tupo na baba mzazi wa msanii na densa maarufu nchini Tanzania, namzungumzia Chino Kid. Pia tupo na mama yetu mzazi kabisa wa msanii na densa pia Chino Kid, wametoka Planet Bongo wa East Africa Radio, amezungumza mengi na kupitia Digital East Africa TV nikaona mimi kama dakika zao 5 hivi washare nasi mawili matatu kuhusiana na mwanaye Chino kuwa star na anavyowasaidia na jinsi ambavyo ameishi nao tangu mtoto. Mama, shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Salama mzima?
Mzima, habari za kazi?
Safi kabisa. Mzee wangu shikamoo.
Marhaba mwanangu.
Uko poa?
Niko fresh kabisa.
Karibuni sana bwana.
Ah, safi safi safi.
Naona tunawapenda pia.
Nawapenda sana.
Naona sasa hivi mshazoea kamera sasa hivi tena sio jambo la kawaida. Mnaona kwenye interview mmerelax kabisa.
Sawa sawa.
Yeah.
Tuko vizuri kabisa.
Swali langu la kwanza nataka nikuulize mzee wangu. Unahisi Chino amerithi nini kutoka kwa wewe hapo?
Chino amerithi vitu vingi sana kutoka kwangu. Ucheshi, upendo kwa watu. Kila mtu yeye Chino anahitaji awe ndugu yake. Isipokuwa kwamba unajua kibinadamu ni vigumu kubashiri vitu vyote vikawa sahihi. Kwa hiyo yeye yupo kwenye mazingira kama hayo.
Mama yangu hapo Chino Kid unahisi amerithi nini kutoka kwako?
Amerithi vitu vingi kutoka kwangu, kama alivyosema baba yake, upendo, ucheshi, ukarimu, vile vile kumjua Mungu.
Yeah.
Yeah.
Na unahisi labda ni tabia gani usingependa kabisa Chino Kid awe nayo ambayo ni ya kwako wewe hapo?
Mimi nina kitu kimoja, yaani mtu akiniongelea vitu tofauti huwa ninakasirika sana. Nakasirika tena kiukweli ukweli. Kwa hiyo nafikiri Chino yeye anaweza akachagua kulisi au kutokulisi kwenye hicho.
Yeah. Safi.
Ila mimi ndio niko hivyo.
Yeah. Na mzee wangu unahisi Chino usingependa tabia gani airithi kutoka kwa wewe hapo?
Mimi nisingependa tabia kwangu, mimi hana tabia kukosa kuirisi. Kwa sababu hata hii fani anayoifanya elewe muziki ndio imeanzia kwangu. Kwa sababu mimi nili miaka kama 80 hivi nilikuwa Sikinde. Nilikuwa tunajifunza kina Maximilian Bishop pale wakawa wanapiga pale, kwa hiyo kina Bichuka wale ndio walikuwa wakongwe tayari kwa mazingira.
Chuka.
Kwa hiyo hafanya muziki usahihi ameanzia kwangu, na hasa kabisa sifanya kucheza muziki ilikuwa sio yeye, ni kama brother yake. Kakake anaitwa Tompo au Isaac. Kwa jina yenyewe namuita Tompo aka ni Isaac Michael Mtambo. Yeye ndo alikuwa anafanya kucheza muziki halisi. Ndo hata kipindi anacheza muziki Tompo yule nani Chino ndo alikuwa anaokota hela za alikuwa anaokota hela za kakake. Yeye alikuwa si Chino fani yake kabisa ilikuwa ni football.
Ni player mzuri kabisa.
Sana yani. Yani Chino mpaka leo ukitaka useme uende naye uwanjani umgusi. Kama anaamua kufanya vitu. Kweli nakwambia. Kwa hiyo sio na mwenyewe nani nilikuwa mchezaji, mimi nilikuwa goalkeeper shuleni. Kwa hiyo vitu vingi Chino kulisi kwangu ni yuko sahihi, hajakosea. Yuko vizuri kabisa.
Ni mtoto wangapi Chino Kid mamangu?
Yaani Chino kwa mimi, maana kabla ya mimi baba alizaa kabla ya mimi. Kwa hiyo kwa mimi ni mwanangu wa pili, ila kwa baba yake ni watano. Yeah.
Kwa jumla Chino, yani jumla mtoto wa mzee wangu na mamangu hapo jumla wangapi wapo? Jumla.
Yaani jumla wako 8. Ila mimi ninao watano, mwenzangu nilimkuta nao tayari watatu. Yeah.
Safi. Naona wakati mnatoka nyumbani Chino amewarekodi video anasema mama leo katueleze ukweli kuhusiana na baba. Umeona bana, tumeipost kwenye page yetu ya East Africa TV. Nataka kwanza zile taarifa zimekuja vipi na wewe ulizipokeaje na mzee wangu pia alizipokeaje baada ya kuona ile taarifa mtandaoni?
Kiukweli nilicheka sana kwa sababu na tulikuwa wote hiyo siku. Na aliyenipigia simu mimi ni shemeji yangu, kakake na mme wangu. Yeye ndo alikuwa wa kwanza kunipigia mimi na kunieleza hizo habari. Nikamwambia unajua sasa hivi Chino ameshakuwa mtu mkubwa maarufu. Kwa hiyo kila mtu anajitokeza kwa namna yake. Wengine wanataka kumchafua, wengine wanataka wanamzungumzia vizuri, Ila kwa jinsi tulivyomchukulia yule mzee, anaonekana anahitaji kusaidiwa. Ila sasa unajua hawezi akasema kile ambacho kilichokuwa kina anacho nani alichokuwa amekihitaji, kabidi sasa atumie kwa njia nyingine tofauti. Huyo mzee mimi simjui. Simjui kabisa, sijawahi kumuona. Na kwa vile tulikuwa wote, Chino anasikia, ilibidi naye aanze kucheka, akaongea na babake mkubwa, kaeni kikao mumuulize mama.
Na baba yake akiwepo. Kwa sababu Chino unajua tena mtu wa utani sana.
Utani mwingi sana.
Lakini ye Chino mimi ananijua vizuri sana. Kwamba sio wa kutoka wala baba yake ananifahamu vizuri, na ndio maana hakukuwa na shida.
Hamna shida yoyote. Kwa mzee wangu kwanza hali ilikuwa vipi baada ya kuiona? Maana taarifa za mitandaoni pia ukisikia huwa zinachanganya sana. Kama ukiona ghafla kwa mtoto wako inaelekezwa au kwako wewe mwenyewe. Kwako wewe ilikuwa vipi?
Kwangu mimi niliona kitu cha kawaida. Kwa nini niliona kitu cha kawaida? Kwa sababu namfahamu mke wangu jinsi alivyo. Unaona? Jinsi anavyoniheshimu. Unaona? Na isitoshe mimi siwezi nikachukua kitu kwa sababu nimekiona kwenye mtandao na wakati sisi wenyewe wahusika tupo. Alafu akisema mimi mtu fulani, hicho kitu sikuwa na hofu ya aina yoyote. Yaani nilikuwa niko fresh kabisa. Kwa maana hata mwenyewe tulikuwa kwenye gari anaongea vitu kanacheka, ila kwa sababu mtoto wetu unajua anaziaka sana. Sasa mzee Mtambo, sema ukweli bwana, maana mama au sio wangu, kama si wa kwako bwana niambie bwana. Nikamwambia inawezekana sio kwangu, siwezi kujua kwa sababu mamlaka makubwa ya kujua kwamba mtoto wangu anatoka kwa mama. Sawa. Mimi kama mtu tu unaiona nalima shamba, lakini huyu ndo anajua kutunza mazao. Sasa kama mtu anajua kutunza mazao huwezi kupambana naye ukasema labda kuna kitu kingine cha aina. Yeye yuko fresh na sisi tuko fresh, wala sijachukulia kitu chochote. Mimi najua ni mtoto wangu kwa sababu mwenyewe ndo niliombeba. Huyu mamake anafanya kazi kipindi hiko, yeye ni alikuwa yuko Mitiki. Mimi Chino nambeba mgongoni naenda na kilomita 30 kwenda clinic. Nadhani mamake shahidi anajua. Kwa hiyo leo ukiniambia yule na hata kwa maana unaona hata mwenyewe amejificha sura. Hakujiachia kama mimi, unaona nimejiachia.
Kweli uhakika unao. Safi mamangu, watu wanasema sisi watoto kwa wazazi wetu hatuwezi kufanya chochote ambacho tukawalipa kwa wema ambao mmetufanyia, mmetulea vitu kama hivyo. Lakini kwa hatua moja kubwa ambayo ameifanya Chino, amekujengea nyumba. Ningependa kusikia neno lako lolote kwa kwenda kwa mwanao kuhusiana na kukujengea nyumba.
Tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ni vijana wachache sana ambao wanawakumbuka wazazi wao. Lakini yeye kitu ambacho alichokuwa anakiongelea tangia, yani anaanza tu kupambana maisha yake, kwamba niombeeni wazazi wangu, Mungu akinisaidia nataka niwatengenezee mazingira mazuri. Kwa hiyo ni kweli sisi jukumu letu lilikuwa ni kumuombea, na kweli Mungu ametusikiliza maombi yetu, na leo kila alichokiahidi amekifanikisha. Cha kwanza kabla hajajitengenezea yeye mazingira yake, ametutengenezea kwanza sisi. Kwa hiyo ile ahadi ameitimiza aliyoiweka.
Kwa hiyo nyumba itakuwa ya kwako au na mzee pia? Au mzee sija kaona wivu bwana, akaona mama kampewa mama, mimi yangu bado. Au
Hamna. Mimi ninachoamini tuko wawili, kama amefanya tuko wawili. Iwe so aandikwe yeye, niandikwe mimi, ni nyumba hii moja. Ndio mimi hata mimi mwenyewe wakati niko Dar es Salaam nafanya shughuli zangu, kuna kiwanja tumenunua nyumbani. Nikamwambia wewe andika tu jina lako. Mimi sina wasiwasi na huyu, nataka niwafahamisheni.
yani jina maana hapo tu makini kidogo basi.
Yaani aandike jina lake kile kiwanja. Unaona? Kwa sababu mimi najua mimi kiwanja mbona mimi vipo vingi tu. Yaani ninavyo kwa sababu mwenyewe hapo ninaweka sio chini ya tatu. Naweza kama kufanya kiwanja au yaani kwa sababu niliona, kwa sababu mimi ni binadamu. Huwezi kujua mimi na familia na wewe na familia. Wewe unaweza kuwa na tatizo au mimi nikawa nimepoteza maisha, wanaweza labda atuombee hivi bado mapema sana. Lakini na imani kwa sababu wao wanamfahamu sana. Kwa hiyo hawezi kuwa na tatizo naye aina yote. Kwa sababu anajua mimi nimezaa naye na watoto watano mpaka leo ndo wao ndo tuko nao. Kwa hiyo hawezi, ndugu zangu, hamna ndugu yangu yote ataweza kumuona hii kitu kingine tofauti zidi ya kama mimi nilivyo. Kwa hiyo upendo wetu unaendelea kwa vile vile, ndio kwa maana hata mwenyewe mkubwa, yani ndio sasa hivi mzee mwenyewe Mtambo mwenyewe Hashimu Mtambo Ifakara. Avisikia ni swala lile akawa hamna, hakunipigia mimi, kampigia mke wake. Kwa sababu anajua mke wake, mwenzangu vipi tena? Mbona nasikia kuna mwingine huku? Mimi najidai kama mimi ndo mwenyewe, kumbe hamna. Kumbe sio bwana. Basi ikabidi mwenyewe aongee naye, nikamwambia ongea naye mwenyewe, akaongea naye, akaongea na mtoto wao. Mimi nikamwambia mimi nathibitisha tu. Mimi ndio babake mzazi.
La mwisho nisiwachoshe wazee wangu, labda mngependa kumwambia nini Chino kwenye safari yake ya maisha mbele huko? Hapa ni ndio kwanza ameanza issue za umaarufu na mambo mengine yote ambayo huenda labda mnahisi nyinyi wazee mshapitia mengi, yanaweza kumharibia baadaye kwenye maisha yake.
Yani mimi ninachomwambia kwanza, asimwache Mungu, amshikilie, kwa sababu mpaka amefikia hapo ni Mungu aliyemfanya amefikia hapo alipo. Pili, ni kweli kama wanavyosema pesa inaweza ikamgeuza mtu kutoka kwenye tabia yake aliyokuwa nayo mwanzo na kwenda kwenye tabia nyingine. Ninamwambia asibadilike, abaki hivyo hivyo, yani aombe hekima ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kama una hekima, ukipata hela huwezi ukafanya mambo mazuri. Lakini ukiwa na hekima utaishi kama vile Ulivyokuwa unaishi tangia mwanzo. Ni Mungu peke yake, sio kitu kingine.
Na mzee wangu hapo cha mwisho kumwambia Chino kwenye safari yake.
Mimi cha mwisho kumwambia Chino, namtakia tu apambane. Apambane. Najua maisha ni kombolela, butua waokoe wenzio. Kwa sababu anajua familia yake ili kutoka na jinsi uhalisia ulivyo. Kwa hiyo kama yuko katika mazingira yale, anatakiwa ajiongeze zaidi. Naona si kate tamaa akaridhika kwamba kaona yuko sahihi ndio yuko vizuri zaidi. Bado mimi kwangu mimi naona yuko bado sana. Bado sana. Ni vigumu kuasili relax, yani aendelee kupambana na ajue ndugu zake wapo nyuma yake wanamtegemea. Kwa sababu sasa hivi ukiangalia jina letu lisha kuwa kubwa. Sasa Mtambo sasa hivi anafahamika Shinyanga, Mwanza, yani sehemu yote kana Mtambo sasa hivi hapo. Ifakara ndo siseme, kule ndo nyumbani kwangu. Unaona? Kwa hiyo Mahenge nilikuzaliwa, lakini Ifakara ndo wananifahamu zaidi kwa sababu ndo tupokulia pale tangu kipindi kile. Na hata Chino amezaliwa pale Mangwale Kona. Kwa hiyo watu wa Mangwale Kona wote wanajua kabisa Chino ni mtoto wao na ndugu yao. Na nawaambia wasimwache. Katika maombezi naomba mimi na wao wamuombee ndugu yao aweze kuwa vizuri, kesho na kesho kutwa tuweze kusaidiana namna moja au nyingine.